Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Bado tupo katika aya za mwanzo za Surat Yasin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Sadaqa Allahu al-azim. Yasin. Tunaposoma tusikate tukasema Yasin kwa haraka tu. Sin ina mada kama unavyosoma alif lam mim, lam na mim zina mada. Mtu ajaribu kutazama kusoma Qur'ani penye mada lazima uzivute. Unakuta kwenye hamim ain sin qaf, penye mada ivute, pasipokuwa na mada kama kaf ha ya ain sad, ain na mada panapo mada pavutwe, pasipokuwa na mada iwe haraka ile haraka mbili tu kama au moja. Tayib, Yasin wal Qur'an al-Hakim, tumesema hapa ni kiapo, Mwenyezi Mungu anaapa kwa hii Qur'ani, Qur'ani yenye hikma ndani yake. Kadri utakapoelezea hikma basi ujapata hikma, alhikmatu ilahiyya, kwa maneno yake yote hikma tupu, na bado tutaganda hapo hapo kwenye hikma. Wal Qur'an, na al-Qur'an ni hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu alichomshushia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia njia ya Jibril. Qur'an asli ya neno qaraa yaqra'u, kusoma, na Qur'an imeongezeka alif na nun an, na katika lugha ya Kiarabu ziyadat alharf, kuzidisha kwa harufu, ziyadat alharf tadullu ala ziyadati almaana. Ziyadat alharf tadullu ala nini? Ala ziyadati almaana. Kusoma kwa desturi, hebu niambie, tafuta kitabu chochote chenye kusoma, utakuta kuna watu kidogo wanasoma, wanaweza kupita masiku hakijaguswa na kitabu kwa kinapendwa, labda kinasomeshwa katika maskuli au nini, time za asubuhi, basi kisha ikafungwa na tena kwa muda mfupi. Hebu niambie, Qur'ani yetu kuna sekunde inapita katika ulimwengu haisomwi? Kuna dakika haisomwi? Kwa hivyo qiraa kwake kumetukuzwa zaidi mpaka ikafika Qur'an. Almubalagha fi alqiraa, hakuna sekunde moja isasoma, pita ulimwengu wote, nchi yoyote, mtaa wote, wakati wote, nyumba yoyote kwa Kiislamu. Naam, utakuta watu wanasoma asubuhi, mchana, usiku, saa 8 za usiku, watu katika kiamu leli nasoma Qur'an. Kuna kitabu kinachosoma kuliko hiki, kilinganisha na kitabu cha dini, kitabu chochote kile cha dini, dini nyinginezo, utapata hata ukucha wa muda unaotumiwa katika kusoma utapata. Kwa hivyo Qur'an pahala pake utukufu wa ile qiraa yenyewe, yaana hadha mush ayi qiraa, sio qiraa yoyote tu. Kwa hivyo ikiwa Qur'ani imetumika katika biqasdi hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu msaafu, na pia akasema Hamim wal kitabil mubin, kitab imetumika pia kitabu, na asli ya Qur'an yusamma Qur'an biqiraatihi, kwa kusoma kwake, na imeitwa kitabu bikitabati, kwa kuandika kwake. Usije ukasema kuandikwa simeanza kuandikwa juzi juzi, la, asli kitaba hii, asli ya maneno haya yako mudawan tokea min al-azal, lana kalamu Allah katika lawh mahfudh.
Ile kuteremshwa tu, inanzalnahu fi lailatin mubaraka, tena imeshushwa kwa pamoja, halafu tena ikashushwa kidogo kidogo, munajjaman, kidogo kidogo. Na ndio kwa maana utakuta katika aya wakati mwingine unaposoma wa bilhaqi anzalnahu wa bilhaqi nazal, na kadhalika unakuta katika aya nyingine tunasoma nini? Tunasoma katika Surat Al-Imran, mwanzo mwanzo Al-Imran tunasoma nini? Alif Lam Mim, alafu nini? Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Halafu kasema nini? Nazzala alayka al-kitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-Taurah wal-Injil. Kuna neno nazzala na kuna wa anzala, au sio? Tatanazzal, nazala wa anzala. Moja katika hizi ni kule kushuka kwa pamoja. Anzalnahu fi lailatin mubaraka, imeshushwa siku mubaraka, yote mkupuo mmoja, ikashikwa katika bait nini? Bait al-Izza fi samai dunia, sio? Halafu ikashuka kidogo kidogo, nazala. Kwa hivyo nazala kushuka kidogo kidogo kwa mujibu wa haja, mpaka imepita miaka 23 katika nini? Katika kushuka aya hizi. Kwa hivyo kitab li'annahu maktub, mara yusamma kitab li'annahu maktub, wa mara yusamma Quran li'annahu maqru, wa maqru min as-sudur, vifuani, kutokana nini? Vifuani, kutokana na vifuani. Wa unaposema kitab kutokana na maktub fi sutur, katika mistari imeandikwa, au sio? Kwa hivyo hivi au hivi. Na pia imeitwa dhikr kwa sababu ndani inatukumbusha, iko dhikri utajo, iko dhikri ukumbusho, na kumbushwa na kutajiwa yale kama hivi kusudio mfano za umma sabiqa, umma zilizopita na yaliyotokezea nini yamewafika kwa wale waliopinga, na hayo yote kwa sababu muhimu. Unaposoma hii dhikr unapata kujua yaliyotokezea na kupata kujifunza, iwe ibra kwa wewe darsa. Kwa hivyo hapa tunasema wal Qur'an na Qur'an al-Hakim. Maana hakim tumesema hikma kubwa sana, la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, haiji batili yoyote la mbele yake wala nyuma yake. Al-Hakim ndani yake maneno ya hikma. Na nini maana yake al-hikma? Al-hikma, na hutumika neno hili al-hakama. Nini hakama? Wanasema nini? Yule farasi, baina mtu mwenye farasi na farasi wakiwekwa wawili, kila mmoja atakwenda njia yake, watakwenda pamoja njia moja, kila mmoja na njia yake. Lakini anapotaka mwenye farasi kumpeleka njia anayotaka yeye, itabidi sasa amwelekeze, amhukumu kumpeleka pale, anakuja na kile sio. Kwa hivyo anapompanda akamtia ile kile chuma cha mdomoni, ikapenyezwa kamba, au si ikafika mpaka puani, sio? Ile inaitwa hakama. Inaitwa nini? Hakama, yani unamhukumu yule nini farasi, yani unamwelekeza. Ukivuta kushoto unataka ende apinde kushoto, ukivuta kulia apinde kulia, au si? Kwa hivyo unamwelekeza pahali anapotaka. Sasa ukitumia maana ya hakim Qur'ani na hakama, inamuongoza mtu asiyejua kitu apate kufahamu hii ndio njia ya Mwenyezi Mungu, sirata mustaqim atakayopita. Kwa hivyo asli madlul min kalima alhakim, na haikatumika neno la hakama kutokana na kama hichi kitu ambacho cha kumuongoza mnyama. Kwa hivyo hakim ndani yake hikma, na maana hikma kama anasema Sheikh Sha'rawi, wad'u shay, kuweka kitu fi mawdhi'ihi alhaq, kuweka pahala pa haki panapotakikana. Hiyo ndio sema nini hikma. Na hakim hikma shadidu al-ihkam, wanasema bimaana nini? La yati al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Kwa nini? Kwa sababu tanzilun min hakimin hamid, kwa sababu mwenyewe ni hakim. Na taban wad'u shay fi mawdhi'i alhaq, kwa nini? Kwa sababu liyuaddi almuhimma, kutekeleza lile jambo lililokusudiwa katika nini. Alhikma inasababisha kuweka mambo sawa, hata ikiwa nakwenda upande.
Ndio kwa maana Qur'ani ikawa ni hikma, ikawa Qur'an na ndio kwa maana akasema pia waman yuta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Na kama inavyosemekana kwamba hikma katika Qur'ani kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu, Qur'an ni maneno ya Mwenyezi Mungu na hikma tupu Qur'an, bali na hikma wakasema kwamba ni hadithi za Mtume sasa na hikma. Taib, sunna ya Mtume sasa sallam ni hikma kwa sababu yenye kusherehesha Qur'an, na kwa sababu ma yantiqu anil hawa, hasemi peke yake ila analetewa Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo utaona katika Qur'ani hikma ilivyotumika. Qala Sheikh bin Baz kuhusu neno hikma, alhikma tunasema kalimatu mushtaraka, neno lilo shirikiana na tutlaku ala maani kathira, inaita maana nyingi sana. Tutlaku ala nubuwa, utume, hikma. Tutlaku ala nini? Ala alilmi walfiqh fi din, ilmu na kutafaqa na kufahamu dini, hikma. Waman yuta alhikma faqad utiya khairan kathira, anajua akatafaqah katika dini akafahamu dini yake na nini malengo yake na akatekeleza yale malengo yake, hii ni mtu mwenye hikma kweli. Na pia inatumika kwa ala alaqli hikma, wa ala alwara uchamungu hikma, wa ala ashya ukhra na mengi mengineyo. Wa hiya fi al-asl kama qala Shawkani rahimahullah, anasema fi al-asl nini? Al-amru alladhi yamna'u 'an as-safah, al-amr alladhi yamna' 'an as-safah, safihi, najua sio jambo ambalo lenye kukuzuia usiende kwenye upumbavu. Upumbavu kutokuwa na akili timamu za kuweza kutasarrufu kama ipasavyo kutasarrufu, ndio maana yake safihi. Wala tu'tu sufaha amwalakum, sio usiwape watoto bado haja akili zao hazijapevuka bado, mpaka watapohisi kwamba wameshakuwa wakubwa na akili zao, halafu hapo. Kwa hivyo na wale waliosema sayaqulu sufaha minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alayha, watasema safihi sabadilishwa kibla kutoka bali Falastini Baitul Maqdis mpaka Kaaba upande wa Maka, watasema watu na wakaja wakasema, na kwa hivyo wakajulikana masafihi asufaha minan nas, wakajulikana kitu gani kilichofanya badilishe kibla kutoka kule kuelekea Maka, kutoka Falastini kuelekea Maka. Basi amali zao na sala zao kwa kisali mwanzo zote ajwar, hazifai, cancel, hazina maana. La kullillahi mashriq wal maghrib. Na jawabu akisema hivyo, waambieni jawabu hili. Na wakasema na wakajibiwa, sayaqulu sufahau minan nasi ma wallahu an qiblatihim allati kanu alayha qul lillahi mashriq wal maghrib. Subhanallah. Kwa hivyo ukitazama neno aliyosema Shawkani hapa kwamba al-amru alladhi yamna'u an safah, hadhihi hiya al-hikma, kinachokuzuia wewe usifanye jambo la kipumbavu. Watasjiruka anil batil, na kukukemea na kuacha batil usifate neno ambalo ni kukataza usitekeleze jambo la batil. Kwa hivyo ndio nini? Ndio hikma, fa hiya hikma. Kwa hivyo kullu maqal, maneno yote wadhihun, yaliyokuwa wadhih kabisa, sarihun sahihun fi nafsi, fahuwa hikma. Hivi ndivyo wanavyosherehesha neno lilokuwa safi, chenye kukueleza mambo kilichokuwa sahihi, hakina batili ndani yake. Kwa hivyo ni hikma. Falayat alqurania aula an tuqal anna hiya hikma tupu ndani yake, au sio? Ayat alquran ni aula, cha mwanzo kabisa kuwa ni hikma. Fa alquran aula bi an tusamma hikma, وهكذا السنة الصحيحة za Mtume صلى الله عليه وسلم pia zina haki na kuitwa nini? Kuitwa hikma. Alayat alqurania na sunna Mtume صلى الله عليه وسلم zote hizi zinaitwa hikma baada kitabillah, wakad samaha Allah hikma fi kitabihi alazim, ametaja hikma kama zilivyokuja katika aya kadha wa kadha. Na bimaana alkitab huwa alquran walhikma bimaana sunnah nabii صلى الله عليه وسلم. Imekuja yuti alhikmata man yasha wa man yuta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Faladilla wadhiha, inaonyesha kwamba hikma walkalamu alwadhih Almusib daima zinasibu kwenye haki, eh? Hii inaitwa haki. Na kwa hivyo Mtume saa salam aliposema hadithi utitu alkitaba wa mithlahu ma'ahu, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi aliposema Rasul sallallahu alaihi wasallam katika Sahihi Bukhari hadithi hii anasema utitu alkitaba wa mithlahu ma'ahu, nimepewa kitabu na mfano wa kitabu ma'ahu. Ahli alilmu arada bidhalik, wanasema kwamba as-sunna allati uti. Ahli alilmu wanasema aliyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam ile sunna ambayo alipewa. Kwa hivyo kana Jibril anasema yanzilu alayhi, alikuwa akishuka bisunan kama yaatihi bilquran, alikuwa akija kumfundisha sunna hizi kama alivyokuwa akija kumfundisha Quran. Kwa hivyo Mtume sasa ndio akasema utitu alkitaba wa mithlahu ma'ahu, yani min as-sunna. Wa Ibn Qutayba amesema katika fi ta'wil mukhtalaf alhadith, kasema qawli Rasulullah sallallahu alayhi wasallam utitu alkitaba wa mithlahu ma'ahu yuridu annahu utiya alkitaba wa mithlu alkitab min as-sunnah, mfano wa kitabu katika sunna. Kwa hivyo na aya za Qur'ani nyingi zimekuja kuonesha kwamba nini hikma bimaana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, hii dua aliyoomba Nabii Ibrahim baada ya kushapewa amri ya kujenga Kaaba, kazi ishatekeleza. Kwa hivyo na mimi nipenyeze ombi langu ja'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Sio akaomba rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, ya Rab, katika watu wa Maka watoto wa Ismaili watakaozaa wajukuu zake, wab'ath fihim rasulan, iwe minhum, kutoka kwao katika kizazi cha mwanaye Ismail, baada ya kwamba nini kuamrishwa yeye na Ismail, wa idh yarfa'u Ibrahim alqawaida min albayt wa Ismail, pamoja na Ismail wakiinua zile nguzo za Kaaba wakatekeleza kwa amri ya Mwenyezi Mungu, jenga wewe na Ismail Kaaba. Baada ya kumaliza akapenyeza dua hii, ya Rab, basi watolee na mtume katika watoto wangu, mtoto wangu Ismail. Wabasi rasula mimi yatlu alaihim ayatika, akasomea aya zako, wayuallimuhum alkitaba, na wafundishe kitabu hicho utakachowashushia, walhikma, na maneno yake atakayosema kusherehesha kitabu kile, nayo ni sunna. Hapa amesema ni sunna. Wayuzakihim, na watakase, innaka anta alaziz alhakim. Pia sifa za Mwenyezi Mungu al-izza wal-hikma pamoja ziko hapa pamoja. Kwa hivyo aya hiyo, waanza Allahu alayka alkitaba walhikma wa'allamaka ma lam takun ta'lam, aya nyingine eh, waanzala Allahu alayka alkitaba walhikmata wa'allamaka ma lam takun ta'lam, akakufundisha yale ambayo wewe ulikuwa huyajui. Na wadhkuru ni'mata Allah alaykum wama anzala alaykum min alkitabi walhikma ya'idhukum bihi wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bikulli shay'in alim. Pia aya hii nyingine katika Al-Baqara ya 231, wama anzala alaykum min alkitabi walhikma, aliyokushushieni katika kitabu na hikma, yaidhukum bihi, mpate mawaidha, mafunzo kutoka ndani ya maneno. Wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bikulli shay'in alim. Wa anzala Allahu alayka alkitaba walhikmata, amekushushia kitabu na kitu kingine alhikma. Ni mambo mawili hasa, na hikma ndio yale aliyokufunza ukaweza kuelezea kusherehesha Qur'an, yale aliyokufunza ukaweka hukumu zako wewe, kwa sababu atiu Allah wa atiu Rasul. Tayib, mtiini huyu kwa sababu nitamfundisha mambo awe anatoa amri yeye juu yenu, ndio maana yake wa atiu Allah atiu Rasul.
Na tukasema wa ulil amri minkum, hajaja wa atiu wa ulil amri minkum, wataka wafuate Allah, wafuate mtume ili na yeye afuatwe, atekeleze njia anayotaka Mwenyezi Mungu na mafunzo aliyofunza mtume sasa, ili naye afuatwe na kusudio. Kwa hivyo waatiu Allah wa atiu rasul, mwenye kupewa amri ya kusherehesha, kutoa sharia yani, eh? Kwa hivyo hapa ilipokuja wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, akakufundisha yale ulikuwa huyajui. Wa kana fadlullahi alayka adhima, wa kana fadlullahi alayka adhima. Surat Nisa aya 113. Kwa hivyo ayati zote tadulu ala anna alhikma biqasdi nini? Sunna Mtume saa sallam na biqasdi kalamu Allah pia. Kwa hivyo walquran alhakim. Tayib, alhakim hii ili ifike maana iliyokusudiwa lazima impitie Mtume saa sallam, afundishwe yeye kwanza. Kwa hivyo apewe hikma ya kueleza hikma kubwa ya Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Nafikiri imefahamika hapa eh? Kwa hivyo طبعا ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، فقد أوتي نعم خيرا كثيرا. Na innaka lamina almursalin walquran alhakim innaka lamina almursalin, na Qur'ani iliyojaa hikma inabashiria kwamba innaka minal mursalin, innaka minal mursalin, halafu tena ala sirati mustaqim, wewe katika mitume waliotumwa na wako katika njia iliyonyoka. Hata wakasema innaka minal mursalin wa innaka ala sirati mustaqim, basi haijaja wa innaka tena, lakini kama kwamba inaleta wa innaka la minal mursalin, kiapo hichi wal Qur'an alhakim innaka minal mursalin, wal Qur'an alhakim uko katika sirati mustaqim. Viapo hivi vinatia nguvu hata aya zinazofuatia eh? Innaka wal Qur'an alhakim innaka la minal mursalin ala sirati mustaqim, wewe miongoni mwa mitume na miongoni mwa wale waliokuwa katika njia iliyonyoka. Tutaelezea sirat mustaqim kilikuwa pia eh? Wa innaka ala sirat mustaqim. Alafu akasema baadhi ya ulama kwamba innaka la minal mursalin wa innaka ala sirat mustaqim. Hii innaka inapiga katika aya zote mbili eh? Kwa hivyo au wa innaka ala sirat mustaqim wa innaka la minal mursalin ala sirat mustaqim, yani kwamba kila aliyekuwa mtume, kila aliyekuwa rasul, basi yuko katika sirat mustaqim. Kila aliyekuwa rasul kafuata njia ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sirat mustaqim ni njia yote, maelekezo yote Allah anayotaka, wa huwa din. Sirat mustaqim ni njia ya Mwenyezi Mungu, at-tariq alwadih alladhi la i'wijaj fihi. Hiyo ndio tafsiri ya maana sirat. As-sirat at-tariq alwadih alladhi la i'wijaj, hamna mipindo mipindo, haijaenda songo mbingo imekwenda straight moja kwa moja, wazi eh. Njia hii ndio hii, haina mipindo mipindo. Kwa hivyo kama tunavyosema alhamdulillah alladhi anzala alayka kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Iwaja nini? Kwenda huku na huku. Alafu kasema qayyiman. Qayyiman maana yake mustaqiman, iliyonyoka katika njia sawa. Maelekezo yake yote maelekezo yake ya maamrisho Allah, maneno ya haki, hakuna basi ndani yake. Maneno yote yana uzuri, yana ukweli, yana uwema, yana yote maneno ya Mwenyezi Mungu. Qayyiman liyundhira ba'san shadida min ladunhu, ili iwape watu indhar, adhabu inawasubiri kutoka kwake siku ya Kiyama. Kwa hivyo na ndipo hapo unakuja unaipata nini? Istiqama. Inakuja istiqama ala sirati mustaqim, unapata nini? Istiqama. Inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu Tumesoma leo hata hizi, eh? Innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale waliosema mola wetu ni Allah, yani wale waliosema la ilaha illa Allah. Sawa, innal ladhina qalu rabbuna Allah, yani waliosema la ilaha illa Allah. Baada hapo ni istiqama, utekelezaji wa kila alichokiamrisha Allah. Huwa na maana istiqama. Istiqamu wamefata awamiri za Allah, kila kitu alichokisema wametekeleza, alichokataza wamekiacha. Hiyo ndio maana yake istiqama. Kwa hivyo hawa siku ya kufa, tatanazzalu alaihim almalaika, wanashuka wanabashiriwa kabisa kabla roho hazijatoka, wanaona kabisa screen mbele yao na malaika wanamuona, na hiyo ndio pepo yenu. Unaona makaa, unaona pahala penu. Utaona mtu anafurahi anacheka anapotoka roho. Na qala rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaika alla takhafu wala tahzanu. Kwa hivyo katika alikuwa katika istiqama, kama alivyokuja sahaba mmoja anamuuliza Mtume sasa, nipe mawaidha, idhni, niambie jambo ambalo sitamuuliza mtu yote tena baada hapo. Kamjibu nini? Qul amantu billah. Hiyo maana qala rabbuna Allah, qul amantu billah, sema nimemwamini Allah, thumma istaqim. Khalas, amekwisha mambo yote. Amantu billah thumma istaqim, kila kitu kimekwisha. La ilaha illa Allah ikisha kufuata. Kwa hivyo tunaposoma kila siku mara 17 ihdina sirata almustaqim, ihdina sirata almustaqim, akaielezea njia iliyonyoka, sirata alladhina an'amta alayhim, njia ambayo waliopita wale uliowaneemesha. Wamepita njia gani? Njia ya haki, njia ya kuwapeleka peponi, njia ya kufika kwenye ridwanullah, njia ya kufika kwenye ridwanullah. Hiyo ndio maana yake sirata alladhina an'amta alayhim, sio ile nyingine almaghdubi alayhim, ghairi almaghdubi alayhim, wala sio ile njia nyingine ni adhdallin, ghair njia dhalin. Sirata alladhina an'amta alayhim, sio sirata alladhina almaghdubi alayhim, wala sirata alladhina nini adhdallun, yani wala sio waliopotea, wale wenyewe walioghadhibikiwa wanajua haki wakataa kuifuata. Adhdallina watu nini hawajui haki, wamepotea. Kwa hivyo wanahitajia kupewa haki, na wakipewa hawataki, wamekanganyika, hawajui haki kwa wapi. Adhdallin, mtu alipotea njia dhal. Kwa hivyo as-sirat huwa at-tariq al-wadih, iliyonyoka. Almustaqim ina awsaf zake, wasfa wa njia mustaqim, manake mustaqima yani sahlan, njia nyepesi, halafu pia maslukatan, njia yenye kupitika, sio kwamba ina tabu kupitika, tafuta njia nyingine, njia yenye kupitika. Wasi'atan, njia iliyokuwa pana kabisa. Muwassilan ila almatlub, yenye kukufikisha kile chenye kutakikana. Muwassilan ila nini? Ila almatlub, kukufikisha kile chenye kutakikana. Tasema tena ina wasfa, maelekezo ya njia sirati mustaqim. As-sirati ilikuwa mustaqiman sahlan, nyepesi kupita, haina miba, haina nini, haina mashimo, sahlan maslukan, inayopitika bila tabu, wasi'atan, njia pana. Kwa hivyo raha katika kupita. Naam, alafu kisha yenye kufikisha lengo lako, muwasilan ila almatlub. Kwa hivyo siratu mustaqim, Saidna Ali katika kueleza amesema huwa alislam, huwa siratu mustaqim, amesema huwa kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu, siratu mustaqim. Wakasema na kitabullah amesupport pia Abdullah ibn Abbas na Jabir ibn Abdullah na Abdullah ibn Mas'ud, wote wako katika kwamba hii ni kitabullah, huwa siratu mustaqim. Muhammad ibn al-Hanafiya anasema as-siratu mustaqim huwa dinullah Dini ya Allah alladhi la yaqbalu min alibad ghayruhu, ni dini ya Allah ambayo hakubali kwa waja wake dini yote nyingine ila hiyo. Huwa sirat mustaqim. Nafikiri wazi eh? Sirat mustaqim dinu Allah alladhi la yaqbalu min alibad ghayruhu, hakubali njia yote nyingine. Na ukitizama Qur'ani yenyewe ni hikma tupu, na ndio njia sirat mustaqim, na ndio muujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio itakayobakia mpaka kiyama saa, kwa sababu alipokuja Musa tulinganishe kwamba alipokuja Musa ili kuthibitisha utume wake, ikawa ndio njia nini, lazima aletewe miujiza. Ikawa miujiza ya fimbo kugeuka nyoka, miujiza ya nini, ya mkono kuwa mweupe, sawa na wadhmum yadaka ila janahika takhruj bayda min ghairi su, ayatan ukhra, ya aya pili. Na nyingine ni tisa ayat zilizotajwa, walqumala wadhafadi na haya mambo yote, dawa sijui na vyura sijui na maji kugeuka damu, na hizi zote miujiza alipewa Musa alayhi salam, na baada ya kuondoka ile dalili sio dawa ila alislam, ile ilikuwa nini? Ile tawdhihi na kuhakikisha kwa utume wake. Kwa hivyo mingine dawa ya Islam ilikuwa ni mambo mengine ya kufundisha Mungu mmoja peke yake na kumwabudu vipi. Na kadhalika Isa alayhi salam ilikuwa nini yaliyofanya yote ya utibabu na hali ya juu kabisa ya utibabu kuweza kumhuisha aliyokufa, asio kumfanya udongo kawa kindege ikaingia roho, lakini yote biidhnillah. Ya mambo ambayo hakuna yeyote anaweza kufanya kwa wakati wake, wala si jambo la kibinadamu, ila lazima imetoka paa kutoka kwa Allah. Kwa hivyo ile kuthibitisha utume wao tu, halafu kisha wakaeleza mengine ya dawa. Lakini Qur'anun Karim, Qur'anun Hakim, ndani yake ni miujiza na ndani yake ni dawa la dini. Yote mawili yako pamoja katika kitabu hiki, na huu ndio utukufu wa kitabu hiki Qur'an Hakim, ndani yake inakuongoza katika siratul mustaqim. Na aliopewa ni mtu aliyekuwa anastahiki kupewa kitabu hichi, akawa miongoni mwa minal mursalin ulul azm min ar-rusul, wale vigogo ya mitume, mmoja alikuwa katika wao, yeye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndani yake burhan, uthibitisho mwingi, kad jaakum burhanu min rabbikum, na huwa almujiza, miujiza yatahadda, ina challenge karne zote mpaka kiyama saa, wote kila anayepinga yatahaddahu, na yenye kukata ushauri fasl alkhitab, chochote kile kinachotaja Qur'ani fahuwa alhaq, na chochote ghaira dhalika fahuwa albatil, chochote. Kwa hivyo Mtume saa salam katika wakati alipokuwa anashushiwa Qur'ani na katika Maka, hii sura al-Makia, sura 36 hii ya Maka, na alikuwa anahitajia backing, mapate maneno mazito mazito, maneno ya kumchangamsha, maneno ya kumpa nguvu. Hivyo ilikuwa Qur'an lazima ishuke kwa maneno yalikuwa mazito ya kumtia nguvu. Ndio kwa maana akaambiwa kwa kiapo wa Qur'an Hakim, innaka la minal mursalin, wala usiogope. Kana yahtaju ila ayat zishuke zenye kumpa nguvu, maneno kama haya inamtia moyo. Kwa hivyo alikuwa akipewa Mwenyezi Mungu alikuwa akiwazungumzia akhbar al-anbiya wa rusul waliokuja kabla, na ndio kwa maana katika sura utaona wametajwa watu miwili walikuja wakapinga wakakataa kufuata, akaja watatu fa'azzazna bithalith, yanakuja yanaelezea habari yake. Kwa hivyo utaona kwamba mna visa vya mitume ndani yake ambavyo Kama alivyouliza Abu Dharr kwa Mtume sasa kumwambia an adadi al-anbiya, wangapi waliokuja. Riwaya imesahihishwa na baadhi ya maulama al-hadith kama Al-Albani na wengineo. Akasema ndani yake Mtume, Mwenyezi Mungu ameleta mitume 124,000, 124,000 mitume. Ndio ndani yake nafikiri kuna 315 labda kitu kama hivi walikuwa rasul, wengine ambia, eh? Kwa hivyo mitume mingi sana wamekuja, na ndani yake Mwenyezi Mungu ametutajia katika Qur'ani, katika hii mitume kuna mitume ambao wametajwa kwa urefu, mitume wametajwa kwa jina tu, mitume haijatajwa. Waliotajwa katika wote ni 25. Inshallah kesho tutaelezea masala ya mitume, tutasita leo kwa hapa, kwa leo inatosha. Hadha wallahu a'lam.